Kuna nyakati maisha yanakuwa mazito kuliko tulivyowahi kufikiria. Mfuko uko tupu, milango imefungwa, simu inapolia unahofia ni deni jipya au habari mbaya. Unajiuliza, kwa nini mimi? Lakini katika ukimya huo kuna ukweli mmoja muhimu: hali ulionayo leo si hatima yako ya milele. Historia inatuonyesha kuwa hata wale waliokuja kubadili dunia walianzia chini kabisa. Nelson Mandela alikaa gerezani miaka 27 kabla ya kuwa rais wa Afrika Kusini. Abraham Lincoln alishindwa mara kadhaa kwenye siasa kabla ya kuwa rais wa Marekani. Walipitia giza, lakini hawakuruhusu giza liwe mwisho wao. Umaskini si laana, ni hali ya muda. Leo unaweza kukosa, lakini bado una kitu kikubwa kuliko pesa. Una pumzi, una akili, una uwezo wa kujaribu tena. Wakati mwingine mafanikio huanza pale ambapo mtu anaamua, sitakata tamaa. Ni rahisi kukata tamaa ukiwa peke yako, lakini kumbuka, hata mbegu inapoingia ardhini huzikwa gizani kwanza. Hapo ndipo mizizi huanza, hapo ndipo nguvu hujengwa. Usione aibu kuanza chini, usione haya kuomba msaada, na usijidharau kwa hali ulionayo sasa. Fanya kidogo ulichonacho kwa uaminifu mkubwa. Kila hatua ndogo ni ushindi, kila siku mpya ni nafasi nyingine. Kama unapitia kipindi kigumu leo, tambua bado uko kwenye safari, haujafika mwisho. Endelea kupambana, mwanga upo mbele yako. Jina langu ni Imam Shughuli Mali.